Industry ya maudhui ambayo pia inachukua wasanii. Msanii unaweza kuwa kwenye upande wa ubunifu, lakini pia unakuwa kwenye upande wa maudhui. Lakini tupo katika wakati ambao kuna watu wana consume ubunifu kupitia teknolojia, na teknolojia inakuja na namna nyingi ya namna ya kufaidika, namna nyingi kwa namna ya kujilinda, namna nyingi kwa maana ya kulinda ubunifu wako. Kwa hiyo mdahalo kama huu ni muhimu sana, na ukiangalia leo kuna pande tatu zimekutana. Kuna upande wa wasanii, kuna upande wa watu wa sheria, lakini kuna upande wa watu wa technology, kwa sababu kwa dunia sasa hivi ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Ubunifu ili kuwafikia watumiaji wengi unahitaji technology, lakini ubunifu ili uwe salama unahitaji nini? Unahitaji sheria. Kwa hiyo symposium kama ya leo ni kitu kikubwa na ni kitu muhimu. Na mimi nimekuja hapa kama msanii, lakini nimekuja pia kama kiongozi. Najaribu kuweka sikio langu kuelewa kama kuna mawazo mapya, direction mpya kwa ajili ya kutengeneza sera, lakini kwa ajili ya kusimamia sanaa katika eneo langu. Lakini pia mimi ni mdau mkubwa wa sanaa kitaifa, kuhakikisha kwamba sanaa inakwenda mbele.
Katika eneo la hakimiliki inaonekana kwamba pia kunakuwa na changamoto mbalimbali za elimu, lakini pia masuala ya mikataba, masuala ya kesi mbalimbali za masuala ya kimiliki. Kwa hiyo mawakili wengi huwa tunafanya nao kazi. Kwa hiyo leo tulikuwa na mdahalo ambao tunazungumzia masuala ya jinsi ambavyo wabunifu wanaweza kunufaika kifedha. Maanake unajua kuna kunufaika kwa aina nyingi, lakini kwenye eneo letu la ubunifu zaidi tunaangalia pesa, kwamba je, katika ubunifu wake anaweza akanufaikaje kuweza kupata kipato. Lakini pia kuna wengine ambao tayari wanajua, lakini kuna ambao wanahitaji kujua zaidi. Lakini haya yote ambayo tunayazungumza leo tunayaunganisha na mifumo, kwamba sasa hivi teknolojia imekuwa, na pia tunategemea kwamba sisi kama Tanzania kuingia kwenye lile soko huru la Afrika, kwa sababu sisi pia ni wanachama kwenye masuala hayo. Kwa hiyo tunatakiwa kuwaelimisha watu wetu au wadau wetu ili kuhakikisha kwamba hawaachwi nyuma katika hilo soko. Lakini pia na sisi tunatakiwa kuwapatia elimu ili waweze kujua hasa wanaingiaje kwenye soko. Kwa hiyo kupitia mkutano huu tumeweza kuelimisha wadau mbalimbali.
Afrika inakuwa, tunaangalia sanaa pia inakuwa, tunaangalia nchi na juhudi za Mheshimiwa Rais ni zile zile kwamba tuone vijana wanatoka vipi. Kwa hiyo tukasema basi kuanzia hapa, kwa sababu kuna kongamano kubwa inaendelea la ABC Annual Symposium ambayo inaongelea mambo ya hiyo eneo huru au soko huru la biashara Afrika, ambapo najua wasanii wetu sasa hivi kupitia mitandao mbalimbali wanaweza kufanya kazi zao. Sasa wanapoenda zinafanyika Kenya, wanaenda kufanya sehemu nyingine, mikataba yao, collection zao zikoje? Je, wanajua uelewa wao? Kwa hiyo tukasema tuanzie hapo, wajue kwamba kuna kitu hichi kama hichi kitaendelea. Lakini kwenye platform kama hizi ukiwaleta na kushirikiana na wadau kama COSOTA inakuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo ndio maana tukasema basi tushirikiane nao tufanye hivi. Na kusema kweli imefanikiwa. Tuna watu wengi ukiangalia waliokuja kwa ajili ya masomo ya huku, waliokuja kule pia, ambayo kwenye symposium inaendelea ni watu zaidi ya 300 ambao tuko nao. Kwa hiyo nasema ni jambo jema.
Kuna mambo pia ya kisheria na kupewa akili za ziada ili msanii aweze kunufaika na kazi zake. Kimsingi tukizingatia yale ambayo tumeendelea kufunzwa hapa, naamini mimi mmoja wapo nitapiga hatua, lakini pia na kwa wenzetu wengine ambao wataendelea kupata elimu hii, kwa sababu kuna vitu vingi vya kisheria ambavyo tulikuwa tunavipuuza, lakini kumbe ni vitu muhimu. Lakini pia kujua kanuni za ubunifu na namna ya kulinda ubunifu wetu.